Sasa mafanikio yana strategies, kuna mikakati mbalimbali ambayo watu wanakuwa wanaifuata, au tunaweza tukasema kuna formula ambazo watu wanazifuata. Tafiti inasema kwamba duniani watu wa 3% tu peke yao ndio wanakuwa wanafikia mafanikio, ile real success. Na hii tafiti ilifanyika katika chuo cha Harvard baada ya wanafunzi pale kuhojiwa na kuchukuliwa maelezo kwenye graduation yao, wakaja wakagundulika 3% tu peke yao ndo walikuwa wana malengo ambayo wameandika pahali sehemu fulani, nataka nitimize malengo yangu siku fulani na lengo langu ni kitu fulani. Kwa hivyo kuna wakati tunatakiwa tujifanyie observe. Je, mimi nipo katika wale wa 3% au nipo katika asilimia gani? Kwa sababu duniani tunaishi katika mifumo miwili. Kuna watu hapo ambao wapo kwenye progressive, tunasema wale ambao wanaishi na malengo fulani wanataka kuyatimiza mwisho wa siku. Lakini kuna watu wanaishi katika movement, kwamba wao wakiamka asubuhi hawana mpango wowote, anaenda popote, ushawishi wowote ule ambao ukimkuta labda nje, yupo tayari kufuata na kufikia pale ambapo utamfikisha ule muhemko wake. Kwa hivyo tutashare leo take note kwa wasikilizaji ambao tunahitaji au tunatamani kufikia kwenye aina fulani ya mafanikio. Take note, jiandae katika kuandaa kuviandika vitu hivi ama vitilie manani vitu hivi, vinaweza vikakusaidia kama mimi nilivyofanyia research ndani ya miaka 5 pia. Kipindi nakumbuka naanza vipindi hapa Spice FM, tokea tuko Raha Leo, tulikuwa nakumbuka mwaka 2020, 21, hapo ndo tulianza ama nilianza kufanya hizi activities za kusaidiana katika jamii. Yes, yupo mtaalamu mmoja nikimnukuu anaitwa Napoleon Hill ambaye ameandika kitabu kinachoitwa Think and Grow Rich. Nakipenda sana hichi kitabu kwa sababu anaongelea ule uhalisia wa mafanikio, lazima ufikiri ndipo ufikie mafanikio. It's not a hard work peke yake, ni think and grow rich. Kwa hivyo katika kitabu chake kile alisema kwamba success comes to those who become success consciousness. Maana yake ni kwamba mafanikio au kufanikiwa kunakuja kwa watu ambao wamefanikiwa katika uelewa unaoitwa conscious. Conscious ni uelewa wa utashi, uelewa wa kufanya vitu kwa vitendo, uelewa ambao ukilala haufanyi kazi hadi uamke ndo utaanza kuactivate na kustimulate according to viungo au tunasema ni sense organ, the way unavyozitumia, kuanzia macho, masikio, kuongea kwako, vitendo vyako. Hivi vyote vinaenda kushawishi ama vinafanya kazi katika uelewa huu unaitwa consciousness. Kwa nini alizungumzia consciousness? Na ndio maana tafiti ikanianzia hapo. Conscious ni nini? Subconscious ni nini? Kwa hivyo itakuja siku tutakuja kuelezea kwa kina zaidi nini conscious na nini subconscious. Lakini kama msikilizaji leo unanisikiliza kwa makini, anza kufanya research, kufuatilia ni nini conscious katika masuala ya uelewa, utafahamu au utagundua kitu. Yes, moja katika formula ambayo inawasaidia watu kufanikiwa leo, nitaanza kuiweka formula hapa ya kujiamini. Watu wengi sana wanafanikiwa kwa sababu wanaanza strategies ya kujiamini. Na kujiamini so unaanza unajiamini tu kiolela olela.
Ndio.
Kujiamini lazima kuna procedure uzipitie, awareness fulani kwamba nikifanya kitu hichi, okay, automatically nitafikia pale ninapopahitaji. Sasa kwa kusaidiana, hii formula niliifanyia tafiti as I told you hapo before kwamba inafanya kazi kwa uhakika. Nipo nayo mpaka leo na naendelea kuitumia.
Ndio.
Yes. Kitu cha kwanza ambacho nataka kitengenezee confidence kwenye maisha yako uweze kujiamini ni formula ambayo inaitwa ITR formula. ITR. Maana yake ni kwamba tukianzia herufi ya kwanza hii I inasimama kama intention, nia au dhamira juu ya kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ukijikuta kuna namna fulani, mbona mimi sifanikiwi kila nikifanya, mbona mimi sifikii yale mafanikio na malengo ninayotaka, chunguza nia yako. Je, una nia gani juu ya hilo jambo? Na ndio maana Robert Kiyosaki anasema kwamba lack of strong reason and purpose, everything will be hard. Yaani ni kwamba ukikosa lengo madhubuti au kusudi lile ambalo wewe unafanya hicho kitu kwa sababu gani? Kusudi kama haliko imara, halijalenga katika namna ya kuserve people, kusaidia au kuhudumia watu, likiwa haliko strong tu, ama liko weak katika purpose, lile kusudi lako ambalo unalifanya, basi litakupelekea kuto kujiamini. Na hii inakuwa ni lack of information. Unakuwa ni mtu ambaye umekosa taarifa ya kina katika uelewa wako. Labda umesimama mbele unataka kupresent, lakini kile unachokipresent, je, kina nia gani strong kwenye nafsi yako? Umeiweka nini? Sasa utajikuta hata baadhi ya wanafunzi tuko nao leo anasema mimi unajua sijiamini, siwezi tu kusimama pale mbele, sijiamini na nini. Hebu ukitaka kusimama mbele, anza kuweka nia kwamba naenda kutoa kitu bora kwa watu ambao wananisikiliza. Naenda nataka nifikie malengo yangu, niwe mtu public speaker mzuri sana. Naenda kufanya kitu ambacho kiko the best, nitakuwa mfano kwa watu wengine. Lazima utaanza kuwa na ile self talk ya najiamini, okay, naweza automatically. Lakini ukianza kujishusha tu, ah, bwana nitaonekana pale mimi sijui, unajua kuna watu pale wana elimu zaidi yangu mimi, nikienda pale nikizungumza mbele za watu hawatonisikiliza wale, umeona? Kwa hivyo automatically unakuwa unaanza kujiwekea ile self weakness, unajishusha wewe mwenyewe. Kwa hivyo kitu cha kwanza au hii formula ukiizingatia itakuletea matunda na matokeo mazuri ambayo nimeanza kuyaona, lakini pia na watu wengine kila nikiwa observe wanacho hichi kitu. Ukiwauliza hasa in deep katika nafsi zao, wana strong reason, ndio maana wamefikia pale katika level ya juu ya maisha ambayo wanayaishi. Okay? Jecha, vipi wewe, una strong reason?
Unajua nataka kitu hapa kidogo unieleweshe zaidi.
Yeah. Ndio.
Unaweza ukakutana na mtu labda kweli kitaaluma, labda ana taaluma nzuri, ana sifa zote, lakini hoja yake moja tu atakwambia kwamba mimi siwezi kusimama mbele za watu.
Yes. Ndio. Ndio.
Umenifahamu eh? Yaani huyo na watu kama watu nakutana nao sana kabisa, nakwambia mimi nikisimama mbele za watu siwezi, yani na shida nini hasa?
Yes.
Sababu labda kwenye mambo mengine huku kote uko vizuri, ila yeye kusimama tu mbele za watu ndo kwenye shida.
Okay. Okay. Sawa, ni kwanza ndo tunaendelea na hii formula. Huku kusimama tutafahamu hapo mbeleni hii formula inazungumzia nini. Umeona? Kwa hiyo tumegusia sehemu ya pili sasa. Ndio hii ambayo swali lako lilipo. Sehemu ya pili kama IT ya formula inasema kuna T ambayo ina stand kama ni thinking. Unajua binadamu ana option tatu au ana matakwa ya aina tatu katika nafsi yake. Kwanza kuna cognitive process, mfumo wa utambuzi. Hapa panajumuisha masuala ya thinking. The way kitu ambacho unakipanda kwenye akili yako, kile ambacho unakipandikiza ndicho ambacho kitafanyiwa ile reality. The things that you put in your mind, the things that itakupelekea kwenye uhalisia. Umeona? Kwa hiyo na ndio maana Napoleon Hill anasema kwamba all that you are or ever shall become is the result of the use to which you put in your mind. Vile ulivyo au utakavyokuwa baadaye ni matokeo yale, kwa sababu kuna kitu umeshakipanda kwenye akili yako. Kwa hiyo inakuzalishia matokeo ya kwamba wewe umefikiria siwezi, umefikiria sina elimu, umefikiria. The way utakavyofikiri ndivyo itakuletea nini? Result. Kwa hiyo thinking, hivi vitu vitatu tumesema kwamba ni cognitive process, lakini cha pili ni emotional state, mfumo wa hisia. What you state, akili yako inaanzia kitu gani kufikiri? Kupenda, kuchukia, kujiamini, kuogopa, vile vitu vyote vinajumuisha katika emotional state, namna ya akili yako ilivyoanzia. Na kitu cha tatu ni action. Ukiwa ni mtu wa vitendo sana, unakuwa ni mtu ambaye unajisaidia katika kukutengenezea experience kwenye subconscious mind, kukutengenezea uzoefu, mazoea ya kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo kitu chochote ambacho unakifanyia repetition kila wakati unakifanya, automatically kinakujenga na kinakuwa ni tabia yako. Kwa hivyo kufikiri ni jambo kubwa sana. Watu wengi sana wanaanza kufanikiwa au wanaanza kuondosha woga, wanafikia level nzuri sana za kujiamini ni kwa sababu wanafikiri wanaweza muda wote. Yes, unaweza ukakuta mtu hana hata elimu na anabezwa sasa kabisa. Bwana kasoma wapi yule? Bwana yule elimu yenyewe kafikia form 2. Afu anajifanya jamii. Yes. Ni hii formula inafanya kazi kwa mtu yoyote yule. Haijalishi ana elimu kiasi gani, haijalishi anaonekana kwenye jamii hana elimu. Lakini level yake ya thinking inavyompelekea ni kitu ambacho kinampelekea kujiamini. Kumbuka hii ni formula ambayo itakupeleka kwenye mafanikio ambayo hujayategemea. Na one great scholars anasema kwamba if one advance confidently in the direction of his dream, kama mtu yoyote yule atakuwa ameendelea katika ule mwelekeo wa ndoto zake.
He will meet with success unexpected in common hours. Atafikia katika mafanikio makubwa ambayo hakuyategemea kwa ule muda wa kawaida. Huyu mtu akakaa na kufikiria, naweza, akajiamini na kufanya vitu mbalimbali, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kumfikisha pale ambapo anapahitaji. Hii ni formula ambayo inafanya kazi kwa kila mtu. Lakini chengine ni I inayofuata baada ya IT, IT. Kwa hiyo I hii ina stand kama ni imagination. Imagination, mtu mmoja ambaye ni mwandishi wa vitabu, kama kitabu kimoja nilichokisoma kinaitwa The Master Manual, anaitwa Robin Sharma. Robin Sharma alisema kwamba the thing that you are afraid are the thing that you should do first. Kwa nini? Kitu ambacho unakiogopa unatakiwa ukifanye kwanza, kwa sababu maisha yetu ya kibinadamu, jambo lolote ambalo tunakuwa tunataka tulifanye huwa lazima lipitie process inayoitwa paradigm. Kitaalamu hii ni process ambayo ina stand kama ni perspective, muono au nadharia ya kile ambacho unataka kukifanya. Kwa hivyo hii nasema kwamba how things are au how things should be.